Hello traders, welcome to the channel. Katika video hii utakwenda kuelewa nini market session, na hiki ndio kitu muhimu sana ambako unatakiwa ukielewe. So utakwenda kuelewa aina kuu za market session, ni session gani ina movement kubwa zaidi, wakati gani sahihi ambao unatakiwa utrade kwenye session, session overlapping na impact zake kwa ujumla. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, kwanza unatakiwa uelewe kwamba soko lipo wazi masaa 24 katika siku 5 za wiki: Ijumaa tatu, Ijumaa nne, Ijumaa tano, Alhamis na Ijumaa. Soko lipo wazi. Ikifika Ijumaa usiku saa 6 no market. Ikifika Jumapili usiku market inafunguka. Kwa hiyo weekend no market. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa ukielewe kama wewe ni traders. Umeona? So katika video hii utakwenda kuelewa kila session muda wa kufunguka na muda wa kufunga. Ni session gani ambayo ni nzuri kwa kutrade, session gani ambayo ina nguvu, session gani haina nguvu. Tutakwenda kuanza na ya kwanza ambayo ni aina kuu za market session. Unatakiwa uzielewe aina za market session. Kuna aina kuu nne za market session kwenye forex trading. Session ya kwanza ni Sydney session, session ya pili ni Tokyo session, session ya tatu London session, session ya nne ni New York session. Kwa hiyo tutakwenda kuanza na ya kwanza ambayo ni Sydney session. Hili ni soko dogo. Soko hili halina nguvu sana, kwa hiyo ni low risk. So soko hili linafunguka kuanzia saa ngapi na linafunga saa ngapi? Sydney session linafunguka kuanzia saa 7 usiku na linafunga saa 3 asubuhi. Kwa hiyo utatafuta opportunity ndani ya hii session wakati imefunguka au ndani ya huu muda, lakini unatakiwa utambue kwamba session hii haina nguvu sana, haina movement sana, lakini ni session. Kwa hiyo kama utakuwa una trade katika session hii, utatafuta opportunity na uta make profit au uta make loss. So itategemea na analysis zako na ujuzi wako. Session ya pili ni Tokyo session. Kwa hiyo session hii inafunguka kuanzia saa 9 usiku na inafunga saa 6 mchana. Kwa hiyo utatafuta opportunity ndani ya huu muda ambao ili soko limefunguka. Umeona? Kwa hiyo utakuwa umeshajua kwamba wakati una trade utakuwa umeshajua kwamba mimi na trade katika session gani, yaani na trade katika soko fulani na soko limeanza muda gani mpaka muda gani. Umeona? Kwa hiyo Tokyo session, hii session ina medium volatility. Volatility yake ni size ya kati. Ina movement inapeleka, lakini volatility yake ni size ya kati. Kwa hiyo ni low to high risk. So utatafuta opportunity ndani ya hii session wakati muda umefunguka, wakati soko limefunguka. Session ya tatu ni London session. Katika soko hili watu wanapenda sana kutrade. Watu wengi wanapenda kusubiri London session kwa ajili ya, kwa nini wanapenda kusubiri London session? Kwa sababu movement inakuwa inaenda, movement, kuna movement kubwa. Kwa hiyo soko likifunguka tu, basi kama direction yako uliyoitaka, basi soko linaenda fresh bila wasi. Kwa hiyo London session linafunguka saa ngapi? Soko la London linafunguka kuanzia saa 4 asubuhi na linafunga saa 1, yani magharibi, saa 1 usiku. Kwa hiyo utatafuta opportunity ndani ya huu muda ambao soko limefunguka. Kutakuwa kuna harakati ambazo watu watakuwa wanafanya biashara ndani ya huu muda kwa sababu soko fulani limefunguka.
Umeona? Kwa hiyo ni kama vile ambavyo kama kwenu kuna soko linafunguka muda gani mpaka muda gani. Sasa mle ndani kuna watu wanafanya zile activity. Kwa hiyo kama mtu ambaye ni mzoefu ambaye anaenda kwenye lile soko kila siku atakuwa anaelewa kwamba ikifika muda fulani kunakuwa kuna business, ikifika muda fulani kunakuwa hakuna business. Kwa hiyo anakuwa anaelewa. Basi na huku ndo vile vile soko la London likifunguka utakuwa unatafuta opportunity ndani ya huo muda ambao umefunguka. Soko la mwisho ambalo ni New York session, hili ni soko kubwa ambalo watu wengi sana wanapenda kutrade kwa sababu ya movement, kwa sababu ya high volatility. Kwa hiyo soko likifunguka kunakuwa kuna volatility kubwa na movement inakuwa ni kubwa. Soko hili linafunguka saa ngapi? New York session linafunguka kuanzia saa 9 jioni na linafunga usiku saa 6. Kwa hiyo utatafuta opportunity ndani ya hii session wakati limefunguka. Okay, kitu cha kujiuliza ni muda gani wa kutrade mzuri? Muda wa kutrade mzuri, kama wewe ni uko fresh, basi muda mzuri ni ule muda ambao ni session overlapping, yani London na New York overlapping. Hii ina maana kwamba soko la London limefunguka, alafu kabla ya kufunga soko la London linafunguka New York City. Kwa hiyo sasa yanakutana kati na kati hivi, yanaingiliana. Sasa wakati yameingiliana, hiyo ndo overlapping. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna nguvu kubwa sana, umeona? Kwa hiyo kunakuwa kuna movement na ile business ambayo ya uhakika. Kwa hiyo utatafuta opportunity ndani ya hiyo session, utachagua mwenyewe session gani ni nzuri ya kutrade kwa upande wako, na sio kila session unatakiwa kutrade. Tafuta session moja ambayo unajua mimi hii nikiingia nafanya analysis zangu, alafu baadaye nachukua trade yangu, alafu unapita hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa sasa hivi ni muda gani, session gani imefunguka, session gani imefunga. Umeona, unapata kujua kwamba movement sasa hivi itakuwa inaenda kwa sababu nipo katika session fulani. So kama huna hiyo application ambayo unaweza ukaangalia market open and close, ingia Play Store. Ukishaingia Play Store, andika forex calendar. Ukishaandika forex calendar itakuja hii hapo. Ikishakuja kama hiyo, uta install. Ukisha install, ukiingia ndani utashuka chini. Ukishuka chini utakuta pale imeandikwa market session. Kwa hiyo uki open ile utakuwa unaona kila muda soko hili linaingia, hili linatoka, hili linaingia, hili linatoka, ikifika muda. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuelewa, na unapata kuelewa na kujenga ile akili yako kibusiness zaidi. Okay, see you next video.